Athari ya kwanza, kama nilivyosema, lengo la elimu ni kupata ujuzi na kupata stadi. Lengo la elimu ni watu waweze kushiriki darasani, sio kukaa tu unasikiliza mwalimu, na kushiriki katika mjadala na kadhalika. Huwezi, alafu lengo la elimu ambayo hata kwenye mitaala mipya wanasisitiza na kupata hizi stadi za karne ya 21, ambayo mbili kubwa ni fikra tunduizi na fikra bunifu. Huwezi kuwa na fikra tunduizi na bunifu kwa lugha ambayo huna. Kwa mfano, wakati mimi najifunza Kiswahili, nilikuwa najiona mjinga, sio mpumbavu. Nilikuwa najiona mjinga kwa sababu najua nataka kusema nini, wazo liko kichwani, siwezi kujieleza kwa sababu sina lugha ya kutosha. Kwa hiyo naongea kama mtoto mdogo. Sasa bahati nzuri Waswahili ni watu wakarimu sana, hawakunicheka, wakanisaidia kuendelea kujifunza. Ndio nashangaa tunasema tunacheka watu wanaongea broken English.
Ah, sana tunachekwa sana mzee Mabala.
Lakini ukimsikiliza waziri mkuu wa Japan akitoa hotuba kwa Kiingereza ni broken Lakini hakuna anayemcheka.
Sana.
Mimi sijui kwa nini tunapenda kudhalilishana. Hiyo nimefanya mara nyingi sana nikienda kwenye duka, mtu wa pembeni shauri lako bwana, ongea na huyu mtasha hapa. Anasema basi onyesha mfano, ongea wewe kwanza, alafu naanza kuongea na Kiingereza. Anasema sasa kwa nini unamcheka mwenzio? Na wewe mwenyewe namwambia kwa nini unamcheka mwenzio?
Unamwambia?
Vibaya hivyo. Kwa hiyo katika kurudi, kwa hiyo lengo la elimu ni kupata ujuzi na stadi, na hizi stadi za karne ya 21 ambazo ni muhimu sana, na ndio hicho ambacho wanataka waadili. Hawataki uwe na degree 10.